Tuna wahamiaji haramu ambao hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana wimbi kutoka Ethiopia, lakini tuliweza kubadilisha sheria na kuwaruhusu waweze kupita, kuondoa ile referral visa, waweze kupita, walipe dola 50 wapate visa wapite. Lakini kuna vijana ambao wanawadanganya kwamba hawawezi kupita. Kwa hiyo tumejipanga sasa kuanza kukamata hao ambao wanawarubuni ili wachukue pesa zao. Hapo ni utapeli tu unaofanyika, kwa sababu wale wakija sasa hivi wanaruhusiwa kuja na pasipoti zao na wanapata visa katika mipaka yetu, wanapita tu, tunawaruhusu wanapita. Sisi tunachofanya kuangalia tuhakikishe kwamba wanatoka, ndio tunalofanya. Lakini kulikuwa na kundi la matapeli ambapo wanachukua fedha zao wakiwadanganya kwamba wao watawasaidia na wanaishia kuwatelekeza kwenye maeneo mapoli. Kwa sasa hivi tunajipanga kuanza kufuata wale mawakala wenyewe. Hili la wahamiaji haramu hasa wa Ethiopia, wananchi wanapoweza kuona, kwa sababu wana mbinu nyingi sana wanazotumia kama mnavyoona, kuna wengine wanapiga mpaka ni magari ambayo ni wanaweka bendera za kudanganya kwamba labda hii gari isikaguliwe, wengine wanaweka kwenye makontena ya malori, nyingine kwenye mafuta. Kwa hiyo wananchi waendelee kutupa ushirikiano, hilo kubwa. Lakini pia kwa wawekezaji wa Tanzania tuwape ushirikiano wa wawekezaji. Kama utakuwa na kitu ambacho unaweza kushirikiana na mwekezaji, shirikiana ili tuweze kufungua kuwa na fursa kubwa katika nchi yetu, tukuze uchumi wetu, tumpe support Mheshimiwa Rais kwa sababu ameifungua nchi, ili wawekezaji waje pata vitendea kazi ambacho kitu kikubwa, kuweza kuimarisha mipaka yetu. Na pili, kama unavyoona Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa ajira. Tuna saizi tuna vijana wetu wa askari wapya wako chuoni wanapata mafunzo, na baada ya muda mfupi nao watatoka kuja kutuongezea nguvu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote anazoweza kutuwezesha.